Ndugu katibu tawala mkoa, mimi nikuhakikishie, mimi kama msaidizi wako kwenye ngazi hii ya wilaya, linapofika swala la haki na stahiki za watumishi, bila kuwa na muhali, bila kumwonea mtu, bila kumpendelea mtu, nitampambania yoyote haki yake aipate. Lakini pia nikuhakikishie, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupendelea sana. Mwaka jana hapa sisi tumepokea watumishi wengi sana wa umma, kweli si kweli? Lakini pia watumishi walipanda madaraja, kweli si kweli? Kwa hiyo yako mambo ambayo rais wetu ametufanyia, yako mambo ambayo serikali yetu imetufanyia. Maana yake yale mambo ambayo tumefanyiwa, sisi tuna wajibu wa kutimiza. Serikali yetu inatufanyia mazuri na sisi tuna wajibu wa kufanya mazuri kwa serikali na wananchi ambao wameiamini serikali yake. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie, kwa wale watumishi wa umma ambao wanashindwa kutimiza wajibu wao vizuri, ndugu zangu watumishi, sitakuwa na neno zuri la kuambia zaidi ya kuwapa pole, kwa sababu hatutacheka na nyinyi. Tunatamani eneo la haki tulisimamie, na nyinyi eneo lenu la wajibu mfanyaje? Kikubwa ni kwamba fedha za miradi ya serikali ziweze kutumika vizuri. Kikubwa ni kwamba wale ambao mmepewa dhamana ya kusimamia wenzenu muweze kufanya vizuri. Kikubwa ni kwamba yale masuala ambayo mnapewa kuyafanya kwenye maeneo yenu muweze kuyafanya vizuri. Nashukuru na Mungu awabariki sana.